Kwamba tunahitaji kuichukua sasa hivi, ambapo ni familia ya Sagenti John Kinyua Mureithi inaomboleza kifo cha mwanajeshi huyo ikiwa katika kaunti ya Kirinyaga. Babake mwanajeshi huyo anasema tangu kutokea kwa taarifa kuhusu mkasa huo hapo jana alasiri, walikuwa na matumaini makubwa kwamba mwana wao ni miongoni mwa manusura. Lakini hali ikawa tofauti wakati Rais William Ruto alipotangaza jina lake miongoni mwa wanajeshi waliofariki kwenye ajali hiyo ya helikopta.
Wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata Kamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye ako kwa hospitali. Nikiwa nikivumilia kidogo, hapo ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo, wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyua Mureithi alitangaza. Ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa.
Dakika chache kabla ya 6 kufika, ndio mkubwa kutoka Moi Air Force General alinipigia simu akaniahidi kuwa hata kama kuna hiyo ajali Mureithi ako sawa na madaktari wanamshughulikia. Kwa hivyo nikajipatia nguvu, nikatoka kazini, nikaelekea kwa nyumba. News za kuaga kwake nilipata kutoka kwa televisheni ile rais alikuwa anasoma majina. Hapo ndio ilitugonga venye kuko.
Na mtazamaji.